Yanakuwa sawa na kibao ambacho tumetoka kukicheza ama kibao ambacho kinacheza hewani kwa sasa si chengine kinaitwa Tafuta Uwepo Wake.
Fuata Mungu wako mwelezee alokuleta.
Unaweza kuwa unashangaa kulikoni ndani ya studio bwana. Siku ya leo tuko na guest ambaye anafanya vizuri sana upande wa pili. So right about now nimlete hewani kwa mara ya kwanza kabisa for the first time ndani ya Dira ya Jamii, mgeni wetu anatimba na acha nisiongee sana, acha tumpatie fursa pia inaye akapate kujitambulisha. Kwa majina bro, tuanze na majina, maana kujua na ndo muhimu eh.
Ya, kwa majina ni Sardis.
Sardis.
Sardis Music jina langu la sanaa, lakini na real name yangu naitwa Samuel.
Aha. Samuel.
Yeah.
Bro, na jina moja ka kibiriti, samahani.
Samuel Kaya.
Eh?
Wananiita Samuel Kaya.
Samuel Kaya.
Yeah.
Samuel Kaya. Ya ni mwaka. Alafu ka ni kadogo. So Samuel mwaka mdogo. Eh? Ama anaelewa mambo yangu mimi. Mm?
Sivyo, hiyo jina tu la ukoo Samuel.
Okay, Samuel ni nani? Samuel, tuelezee Samuel ni nani, ametokea wapi, anafanya nini? Unaelewa? Yeah, ndio ile shabiki pale nje apate kujua.
Okay, mi ni gospel rapper na kando na gospel rapper mimi pia ni actor. Nafanya filamu pia, sema comedy ndo sana.
Oh yeah.
Pia nafanya mambo na editing hizo pia mi hufanya.
Okay.
Na stay Bamburi kwetu kwenyewe Mariakani.
Mariakani.
Yeah.
Alright, Samuel, nataka umesema wewe ni rapa.
Yeah.
Mi kabla tuende mbali sana, mtu akiniambia ni rapa najua iko na uwezo wowote.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Tufanye hivi. Hii ngoma ya Tafuta nataka tu uipige akapela kwanza, halafu sasa nitakwenda kuchezea tukifinya, wewe unaimba, sawa?
It's okay, na shida.
Twende kwanza na akapela.
Okay. Yeah, I'm stepping. Stepping on the floor. Mini holy stepper na step huku na flow. Na kama ni shetani nimeshampiga blow. Hawezi nifikia nina masilaha mo. Cheki, mini mtoto wa mfalme na ni Papa God is my dad. Na sio utani. So samahani, devil na kupa ilani. Ukinipora bakuli Yesu atanipa sahani. Kwetu ni mbinguni, hakuna huzuni wala hakuna uhuni, kitanda vina kunguni. Nishati uiname ndo pate cha mvunguni, mtafute Mungu wa kweli, maisha yako yawe bora. Usiwe mjinga ndani ya kanisa, wenzako wanafata neno, wewe wamfata karisa. Shoot Satan, mtoe kwa maisha yako. Au. Boy Sardis Music. Eyes of the world. You, I'm talking to you. Usichezee Roho Mtakatifu utakufa. Ni vibaya kuona mayouth wakiangamia juu ya pesa, wakubwa wakiwatumia mimba za zetu kweli wanapotea, magonjwa na vifo, kaka zetu wapotea, mama kupush na dogo, baba kupush na dem, shetani ametawala, usherati kila sehemu, mke wa mtu sumu, weka mbali na watoto wadogo hata wakubwa, siku hizi usherati ndo zogo, itakas kujianika uchi mtandaoni, sacrifice, umeamua kumtumikia shetani, ukweli nitausema, ipo siku nitakimya. Fitina eti nalewa wiki nzima, Jumapili dhambi sina. Unachanganya Mungu wa kweli na Mungu wako wa giza, ndo maana dhambi ni nyingi, dhambi za kupitiliza. Fanya adabu. Acha ujinga wewe.
Alright, fanya adabu, fanya adabu ni kibao cha kinane mwite Sadrisa anasema fanya adabu. Fanya adabu bro, fanya adabu, fanya adabu. Hii track ilikuja namna gani akilini mwako?
Yeah, hii track bro ilinipata wakati nilikuwa niko nyumbani, nikacheki mtandaoni, nikaona vile mitandao inajipa watoto wadogo kujiposti vibaya wakiwa uchi.
Oh yeah. Oh yeah, oh yeah.
Ukicheki katika kando na mitandao ya kijamii, katika hali halisi makanisani, wengine misikitini tunawaona. Kanisani mtu anaenda, unamwona kanisani mtu ang'ara, ukadhani basi huko ile afuata Mungu wake amekudungia miniskati, ama sisi kama maboi tunasagi, ushaona vitu kama hivyo.
Oh yeah. Okay, hapo hapo tusalie hapo hapo kaka, nataka nikuulize swali eh.
Yeah.
Lolote ambalo uko nalo kwake kabla tusonge mbele.
Okay, mi swali yenye niko nayo kwake ni nini ilikuinspire ukaanza kuwa msanii wa gospel na si secular?
Kitu cha kwanza kilichonifanya niingie gospel Hiyo gospel rapping ni kwa kama tuseme katika Kenya hii yetu, marappers wenye kweli wanaaminika kweli hao kweli ni Wakristo walio kweli wale wanamwamini Mungu kweli ni kiasi. Ukicheki rappers wenye najua kweli huyu amesurvive katika gospel industry ni Eko Dydda, kina Guardian Angel hao hivyo. Lakini wenye wako chini hao wenye yani rappers si wengi Kenya. Alafu mimi kuingia katika hii rap industry ya Kenya gospel, nimekuja ndo nikarudia pale mwanzo, nimekuja kwa sababu ya kuokoa hichi kizazi. Mimi naimba tu fact. Kenye kina happen tu hiyo real na naimba hivyo.
Okay. Na suppose anything happen huku in future, unaweza change from gospel ukaingia secular?
Ah, siwezi.
Hata uongezewe deal ya mamilioni?
Hata iwe pesa ngapi siwezi.
Na management ikisema hawakubali gospel, wanakubali secular?
Basi bora waniache, lakini mimi siwezi kutoka gospel niingie kwa mataifa, hiyo siwezi.
Okay.
Yeah.
Okay, nimemsikia hapa Rukia anasema wow. Okay, twende na Rukia. Uko na swali lolote kwake labda kabla nimpishe kakangu upande wa pili huku Rastaman?
Mi sina swali lakini ni kumpongeza tu. Kama alivyosema mwenyewe ni facts zenye ambazo yuatoa hizo video zake.
Okay.
Na niseme ni jambo zuri kwa kama vile yeye ni kijana na yuajua vile yani things what are happening kwa vijana, my youth especially. Na ameamua kuwadedictia.
Aha.
Ehe. Sasa
Ameamua kufanya nini? Unajua Kiingereza si chetu wakati mwingine kama unaongea.
To dedicate, eh? Bwana, sasa mi mpongezi tu kwake.
Okay.
Anaendelea vizuri.
Alright. Kaka, labda tuje kwako, uko na lipi la kusema?
Unajua nasikia Daropa ati wa wa. Kwani unataka mtumishi wa Mungu wewe?
Yuko vizuri bwana, yuko vizuri.
Na swali.
Nawauliza.
Kama Biblia yenyewe inasema ya kwamba Mungu kuona ufalme wa mbinguni kwamba Mungu haangalii maumbile, Mungu haangalii mavazi, bali Mungu anaangalia roho yako ndani kuna nini. Si ni kweli? Sasa kama unataka kunibadilisha mimi, mimi nahisi ya kwamba nikiwa hivi niko sawa. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Nikisuka nywele huenda dunia inaenda ikibadilika, the world is going in a revolve around. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Ni kama unywe style, unywe huku kando alafu ubakishe hapa. Eh? Hiyo ni mitindo ambayo imekuja kisasa. Kwa hivyo nikisema Mungu anaangalia roho yangu, hata angalia venye niko. Niseme mimi sitaki kuacha kusuka nywele, sitaki kuacha vipuli kwa sababu kina Guardian Angel wamesema wana rap na wana vipuli. Eko Dydda wako vizuri, wanaweka vitu vyao, right?
Yeah.
So unazungumziaje hilo? Mtu kubadilisha muonekano wake eti ndiye aende kanisani ama ndio ile aokoke? Mbona msihudumie roho peke yake?
Kanisa lachagua kila mtu. Kanisa libagui wewe umevaa vipi, wewe unaenda vipi hivyo. Kanisa la kubali wote. Lakini kile nitasema ni uamuzi wako mwenyewe. Kama umeamua kushika njia kweli hii, basi Mungu anataka kitu hichi na hichi. Kama umeamua kubakia kwa secular, matendo yako yatadhihirika. Na kama umeamua kuingia katika Christianity, tuseme katika uokovu, matendo yako pia lazima yatabadilika.
Right.
Ushaona? Sasa wewe unakuja ukiingia hata kanisani ama ukiingia msikitini, obvious lazima utakuwa odd one out, kwa sababu msikitini utapata vijana wote wamekunyolia tu style nzuri, wamekuvalia kanzu iliyotulia, wewe umeingia pale umesonga, unaona uko tofauti na wao.
Yeah.
Then tuingie kanisani. Kanisani kweli kuna wengine wamenyoa ma style style, lakini ukiangalia kivovote vile lazima utakuwa tofauti na wengine, kwa sababu kile vile wanafanya wao na wewe itakuwa tofauti. Yeah.
Hivi unakubaliana na msemo ambao unasema ya kwamba maji hufuata mkondo, eh?
Mkondo?
Maji hufuata mkondo.
Hebu fafanua zaidi kuhusu.
Ni kama maji ambayo maji ya mtoni ama ya bahari yakitiririka hivi yakitoka juu kama barabara ilikuwa inaenda hivi, hayatakata shortcut, yataenda hivi. Hivi unakubaliana na huo msemo?
Nakubaliana nao kwa sababu gani? Wewe kuja kwa familia yetu, lazima pia wewe ufate kile familia yetu inafanya ndio tuende nawe mbele.
Asante, shikilia hapo. Kama wewe ni rapa wa gospel, eh?
Yeah.
Ningependa unieleze ya kwamba kama maji yanafata mkondo, kama vile umesema lazima ufate kanuni. Umeona ndugu zako ama ndugu zetu ambao walikuwa wanaimba gospel venye Daropa amekuuliza kwamba kama utabadilisha. Wenzako wamefanya hivi, wamekuwa wanabadilisha, eh? Kidogo kidogo wamekuwa wanafanya gospel kidogo wameenda kwa secular. Kama Biblia inasema ya kwamba Mungu hasupport ama the Bible doesn't support politics, eh? Lakini tunaona Eko Dydda ni rapa, lakini alikuwa anataka kuvaa kiti.
Cha UMCA.
Yeah.
Ambapo tunaona ya kwamba yeye hapo tayari ametoka kwa kanuni za nini? Za kwamba do not get involved in what?
Politics.
Hivi ukisema ya kwamba hata mtu akuwekee deal ya mamilioni ya ngapi? Unajua kitambo pia tulikuwa tunaona interview za kaka zetu wengine, alafu walikuwa wanasemanga mimi I can't do that, lakini nao wakielekea kule. Hivi nao tukikukuta huku siku za mbele, kwa sababu tunajua Mungu anazidi kukubariki na Mungu anazidi kukufungulia njia. Hivi nao tusije tukaona ya kwamba kama maji yanafata mkondo na umekubali maji yanafata mkondo, huko ndo unaelekea.
Ndo nikasema ni maamuzi ya mtu, kwa sababu kama kweli umeitwa kuminister, fanya tu minister. Kwa sababu siasa na kanisa, siasa na kuimba nyimbo za Mungu tofauti. Kwa sababu tucheki kama Guardian Angel kweli alikuwa ameamua aingie pia kwa siasa. Hiyo ni kufuata njia mbili, ni kama vile fisi ufuate njia mbili mwisho wake upasuke msamba.
Yep.
Hivyo kama kweli umeamua kuhubiri neno takatifu la Mungu, basi fuata hilo hilo, na kupitia hilo hilo Mungu atakupeleka mbali.
Alright.
Ila ukiamua kufuata mambo mawili, na unajua Mungu wetu ana wivu. Ukipiga katika nanio, katika ministering, then hapo hapo umuache tu kidogo uanze kuingia katika siasa, ujue tayari ushamkwaza.
Okay.
So inachopaswa kama Guardian Angel kweli aliamua kufuata ministering, tutajua tu kupitia maamuzi yake.
Alright, thank you.
Alright, mimi nataka nikuulize swali lakini usinijibu saa hii, utanijibu baadaye, maana tutapata tama la maji, tukirudi tutakuwa tunanijibu hili swali.
Okay.
Wewe ni msanii ama wewe ni mhudumu wa Mungu? Usinijibu saa hii, utanijibu baadaye tukirudi. Wewe ni msanii ama wewe ni mtumishi ama mhudumu wa Mwenyezi Mungu?
Wako vile vile the same. Hatubadilishi mavazi, hatubadilishi tabia, tuko vile vile. Sasa nikasema, kwa nini nisije na njia tofauti ya kushauri nani, kushauri vijana wenzangu?
Okay.
Ndo nikaja na hicho kibao, ndo sasa nilikeshea usiku kuandika tu mstari pole pole hivyo. Ndo nikajua kupitia hii najua watakombolewa wengine.
Okay.
Nikiingia kwa mfano kwa my events katika mitaa, kanisani, popote pale, najua kupitia hii nyimbo wakiisikia kuna wengine watabadilika kupitia. Usanii upo na utumishi wa Mungu upo.
Okay.
Maana mimi siwezi imba gospel kama sijui kweli kile Mungu anataka, ama sijui Biblia kwa undani zaidi. Yeah.
Na pia vile vile kwa kuna presenter mmoja wa radio fulani hapa nchini Kenya, especially hapa Coast.
Yeah.
Yeye anafanya ni gospel, anafanya gospel, upande wa gospel.
Yeah.
So as we speak now, yeye kipindi yake ni ya nini? Ni ya gospel, anafanya vipindi vya gospel. So akasema kwamba yeye hakubali ama hatawahi imba, hatawahi ita mtu kama wewe msanii. Anakuita mtumishi wa Mungu. Unakubaliana naye?
Nakubaliana naye.
Kwa lipi?
Msanii, mtumishi wa Mungu ni mtu mwenye mtumishi wa Mungu ni ule mwenye anatembea na Mungu popote.
Kila mtu anatembea na Mungu, bro.
Sawa, Kunao kweli wanatembea na Mungu, na kuna mtu tuseme, kuna yule, kuna anayejiabudu na kuna anayemwabudu Mungu.
hakuna ambaye anatembea na shetani.
Tuweke hivyo vitu viwili.
Nipe mfano kwa msanii, mtu ambaye anajiabudu.
Mtu mwenye anajiabudu ni yule mwenye ana kiburi, dharau, ile tuseme kama umeniita kwa show, nimekwambia siji paka kiasi fulani cha hela.
okay, Okay.
Na hiyo ni show ya gospel, ni show ya Mungu hiyo. Siji paka kiasi fulani cha hela, na usipotuma hata leo mimi siji.
Okay.
Nishajiabudu tayari, nishaweka ile, wale hawataweza, hiyo show haitaenda paka.
Si ile tunaita si ni uselebu.
Yes, ndio hivyo.
So uselebu, mtu kuwa selebu ni kujiabudu.
Kujiinua wewe mwenyewe.
Kujiinua mwenyewe before kuinuliwa. So selebu ni mtu ambaye amejiinua.
No, kuna ule
Yep.
Wine si ni pombe ile inafaa mtu analewa. What's the problem with being an ambassador? Kama Yesu alichange maji ikaenda kuwa wine.
Sasa unajua ile zama za Yesu si kama zama za sasa hii.
Lakini gospel haichange. Biblia haibadiliki, neno halichange.
Kweli, lakini ile wine yenye Yesu alibadilisha si kama hizi za sasa hii. Hizi za sasa hii wameongeza
Zinalewesha. Ya Yesu haikuwa inalewesha.
Haikuwa inalewesha.
Ya Yesu ilikuwa tamu, bro, nilionja pia mimi. I was there.
You was there.
I was there those days.
Mzee.
Ancestor.
Hebu tulia hapo hapo.
Wewe ni mhenga.
Okay, zimekatika 39 baada ya mwendo wa saa 10, kipindi kilicho Presenters. Tunakuchukulia kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu msanii ni mtu, yani ukisema msanii imecover vitu tofauti tofauti. Kwa sababu mtumishi wa Mungu, I don't think kama unaweza enda kufanya show club.
Ulize ya kwamba tuseme kwa mfano si talent show. Kwa mfano ni event ambayo bado inafanya nini? Inaperformiwa ndani ya club. Hawezi kwenda.
Event gani ndo nikauliza event Kama gani sasa?
yeyote tu, yeyote. Ya wasanii tuseme both secular and gospel.
Unajua kama kweli umeitwa na Mungu, si popote utajikurupuka tayari ukaenda. Kweli unaangalia umeitwa event inahusu nini? Talent show. Talent show ndio sawa. Hakuna kitu kingine kando na hicho.
Yangu si ya talent show.
Ya nini?
Ni event club, kuna walevi wanalewa, lakini wewe nafaa upige show, utapiga show?
Ndio nakuuliza event kweli ipo ni ya nini yani? Yani event yenyewe ni kuhusu nini?
Si ndio? Tumesema kwa mfano Volume, eh? La Volume Saturday kuna walevi wanakunywa, kila mtu anajifurahisha. Lakini sasa kila Saturday wanaletanga msanii mmoja mmoja atumbuize. Wamekuita wewe kama Sardis, utaenda utumbuize?
Siwezi.
Kwa nini?
Hivyo tu, siwezi.
Mungu anasema ya kwamba yeye alikuja kwa ajili ya watu ambao ni watenda dhambi. Kwa hivyo wewe ukienda kupiga show kanisani, tayari watu kanisani ni kuokoka wanaokoka. Mbona usiende usiimbie watu ambao hawajaokoka Mungu awakomboe?
Pia unajua tunaenda pia na sauti ya Mungu. Sisi pia kama wasanii pia tunaenda na sauti ya Mungu. Pale Mungu atakuelekeza uende, unaenda. Si show zote zenye utakosa kwenda, ama si show zote zenye utaenda tu mwenyewe, mpaka uongozwe na Mungu.
Okay, tukisalia hapo hapo kaka, nataka nikuulize swali, ulijijuaje kwamba wewe ni msanii?
Mimi nikiwa mdogo nilikuwa mwenyewe naandika tu mashairi. Pole pole nikaanza ile ku experience kwa ama rappers wengine wa juu. Nilianza tu kwa mashairi ndo nikaingia kwa rapping hizo. Daima mtoto wa nyoka sio dubu wala sio ng'ombe, hata ukimwomba mkate atakupa mkono urambe, ukipita atang'ata furaha yake utune. Ndo maisha ya leo, ukiwashwa bora ujikune. Nishayaona kwa baba walitamani asipone, baba alituna hata wajukuu wasiwaone. Mtazaliwa wengi, kila mtu tabia yake, wakati wa urithi kila mtu anataka chake. Baba analazwa paka dakika za mwisho, ndugu hawakuja mwona, walikuja shafika mwisho. Ukiwa hai leo watakudharau, watakuombea mabaya, mazuri watayasahau, hawatasaidia ukihitaji msaada kwao. Leo ukifa watachanga yote, watafanya wao. Jeneza la bei, kila mtu atakunywa na kula, unatamani japo amke ila umepigwa rula. Mimi nampenda Yesu, mimi namkubali Yesu tu, binadamu wazoee, wazoee. Cheki, mimi nampenda Yesu, mimi namkubali Yesu tu, binadamu wazoee, wazoee. Ile siku sitaisahau, siku wadharau, siku waliniita nyau, siku ya hatari waliniita mwenye dhambi, wakanizika mzima, wakachanga rambi rambi. They call me dog, smelling like a mog, is reacting like a fog, never seen is a fog. Hey, I wonder why, was born alone. You just go find them many more haters, many more enemies, many more. Hata ukiwa na rafiki hautafaidika ng'o. Mimi nampenda Yesu kwa mafunzo aliyofundisha, hata ukipendwa na wengi. Yeah. Mimi nampenda Yesu, mimi namwamini Yesu tu, binadamu wazoee, wazoee. Mimi nampenda Yesu, mimi namkubali Yesu tu, binadamu wazoee, wazoee. There's something in my head just trying to make me dead. I've got the power of my God. Satan doesn't like it anymore. No more pain, no more dying, no poverty. It's not a game, reality. Satan unipata, I've got to sing and praise the King of King. Wala unipingi every day I rap and sing and like a bee. Ukileta sura mina sting. Rap king, Sardis goes like ting ting ting. Mimi nampenda Yesu, mimi namkubali Yesu tu, binadamu wazoee, wazoee.
Alright, binadamu kitu kimoja. Na labda huyu Baraka ulimjua lini?
Baraka ni bro mwenye tumelelewa sote katika kanisa.
Kanisa. Oh, mimi namjua kama pastor huyo. Okay, sawa sawa. So, mimi niseme kwamba uko vizuri kaka.
Nashukuru.
You're good. And because of that, mimi kama CEO wa BB Entertainment, Big Brand Entertainment, nimekupatia ticket ya bure Nimekupea ticket ya bure tarehe 4 mwezi wa 6 tuko na talent show Watamu. So nimekupea ticket ya bure, wewe nitakurejesha na pesa yangu. Cha kufanya ni wewe ni kufika pale mahali. Ukishikana na Baraka kuimuuliza, atakuelekeza pale mahali. So wewe cha kufanya nitumie picha yako, utapata poster, unaitembeza. Ni sawa?
Sawa.
So nimekuchukua.
Sawa, nashukuru.
Uje uonyeshe vipaji vyako. Mimi nimekubali, sijui wale ambao wakuona pale wa kwanza yuko na zawadi atapewa kwa ile talent show. So kukaza bidii uone kwenye utafikia.
Okay, bro.
Lakini mimi kama CEO wa BB Entertainment nimekupatia hiyo ticket, direct ticket.
Nashukuru.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Alright, mimi asilimia yangu sijui nimpatie ngapi. Asilimia nakupatia 10 out of 10.
Nashukuru.
Yeah, 10 out of 10. So big up sana, kwa heri kwa sasa, tukutane panapo majaliwa. Okay, swali, hebu niachie swali.
Kuna game moja inachezwa sana leo.
Okay, leo kuna game, eh? Manchester City, Manchester United na Chelsea.
Na Chelsea.
Unasupport timu gani, bro?
Kweli mimi si fan wa mpira lakini Man U sana naipenda.
Asante sana, tukutane panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tarehe 4 mwezi wa 6.
Sita.
Kwa heri kwa sasa. Aha, tufanye hivi.